Kutokana na dhana ya vijana walio wengi kusema kilimo ni kwa ajili ya watu walioshindwa maisha na watu wa vijijini, EATV imekutana na kijana anayesoma huku akifanya kazi ya kulima mboga mboga pamoja na ufugaji wa kuku na kusema mpaka sasa ana uwezo wa kuingiza shilingi 10,000 mpaka 15 kwa siku. Akizungumza na Kurasa amesema kwa sasa vijana wengi wamekuwa na dhana ya kuhisi kilimo sio kwa ajili ya vijana na kusema kuwa sio kweli, maana kwa kilimo hicho amekuwa akiendesha maisha yake kwa kupata pesa ya kujikimu huku akiendelea na masomo yake ya chuo.
Ukiangalia sasa hivi kuna sayansi na teknolojia na mambo yanabadilika na dunia imebadilika. Na kilimo cha sasa hivi sio kama kilimo cha kipindi hicho. Mimi binafsi ni mwanafunzi bado, lakini muda wangu wa free, muda wa likizo, najiwekeza katika ujasiriamali. Sio kilimo tu, lakini katika vitu mbalimbali. Lakini kilimo ambacho naweza nikasema nimesha kukifanya ni kilimo cha mboga mboga na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hicho ni kilimo ambacho nakifanya na kinanisaidia pesa kadhaa za kununulia hata madaftari, pocket money za shule, najiwekezea.